Madhumuni makubwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba ni kuja kuangalia progress ya maendeleo ya uwanja wetu wa ndege wa Iringa. Kwa asilimia kubwa uwanja wa ndege umekamilika kama nilivyopata taarifa na ulivyosema. Sasa hatua inayokuja ni kwenda kutumia. Tunafahamu kwamba watu wa Iringa walikuwa wanasubiri uwanja wa ndege huu kwa muda mrefu sana sana, na kwa kulitambua hilo serikali ilianza kuwekeza. Kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini finally sasa tunafika ukingoni. Kama walivyosema kwamba uwanja wa ndege huu utasaidia sana wananchi wa Iringa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu kwanza utakuza uchumi wa wananchi wa Iringa moja moja na wa mkoa kwa ujumla. Pia utatoa fursa kwa wageni wengi ambao wanakuja kutembelea mkoa wa Iringa pamoja na mbuga za wanyama. Watu wengi wanatamani kuja Iringa, lakini sasa hivi kidogo usafiri unachukua muda mrefu, na kwa wageni wengine wanakwenda moja kwa moja kwenye mbuga. Sasa hivi wageni hao watakuja hapa, wakitoka hapa wataanza kusafiri na magari kwenda kwenye mbuga za wanyama. Hii itaongeza sana mapato ya wananchi mle kila maeneo yanayopita. Na nishukuru serikali ya mkoa kwa kazi kubwa mlioifanya mpaka tumefika hapa tulipo leo. Pia nashukuru sana TANROADS, wamefanya kazi kubwa ya kujenga uwanja huu na tumeshirikiana pamoja mpaka leo tunaenda kuona hatua tuliofikia. Nimshukuru Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Lukuvi wakati wake wote alikuwa anapigania uwanja huu. Kumbuka tumeanza safari hii muda mrefu tokea mwaka 2016 wakati na kwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Mheshimiwa Lukuvi alipambania sana uwanja huu uweze kujengwa, na naamini leo ndoto yake, ndoto ya Wanairinga, ndoto ya wananchi wote wa Tanzania inaenda kutimia, sababu uwanja umekamilika sasa kwa asilimia kubwa, na hatua inayofuata ni kuleta ndege ili ziweze kutoa huduma ya usafiri kwa wananchi kwa hapa. Na bahati nzuri sana uwanja huu una majengo yote ya msingi ambayo yanahitajika kwenye kiwanja cha ndege. Kwanza, terminal runway yenyewe imekamilika. Pili, terminal iko tayari, jengo kwa ajili ya abiria. Pia tumejenga control tower pamoja na runway yenyewe ina taa, kwa vile ndege hapa zinaweza kutua masaa 24 kwa siku. Hili ni jambo kubwa, sababu ndege kwanza zitatua mchana, baadaye zinaweza kuja usiku, wakati wote ndege zinaweza kutua. Kwa vile hili ni jambo kubwa ambalo litawafanya sasa wananchi waweze kusafiri usiku na mchana, na itafanya kazi, itafanya vile vile wananchi waweze kupata huduma zao usiku na mchana, na wengine watajipatia riziki zao usiku na mchana, sababu ndege ikija saa 7, ikija saa 10 za usiku, wananchi pale watakuwepo, bodaboda watakuwepo, watu wenye taxi watakuwepo, watu watoa huduma nyingine watakuwepo. Kwa vile kwa ufupi uwanja huu sasa unaweza kwenda kuleta maendeleo makubwa kwa wananchi wa Iringa na Watanzania kwa ujumla. Kazi kubwa niliyokuja kufanya ni kuangalia hatua tuliofikia, kwa sababu tumepata taarifa kwamba wamekamilika kwa asilimia kubwa. Then tutafanya hivyo, halafu tutasikia, tushapata taarifa kwamba Air Tanzania itakuja mara 3 kwa wiki. Mtaalamu yuko pale ameniambia katika wiki kwanza tutaanza na mara 3, lakini jinsi itavyokuwa abiria wanavyopeak tunaweza kwenda hata siku 7 kwa wiki. Precision vile vile itakuja na mini Precision nayo inakuja sijui kama siku 2 au siku 3, sijapata program vizuri, siku 3 kwa wiki. Naamini ipo Auric, Auric itakuwa inaenda vile vile kama kawaida. Najua ndege nyingine Flight Link pia itakuja, kwa sababu Flight Link ni ndege ambayo inasafirisha sana watalii kutoka Zanzibar kwenda kwenye mbuga za wanyama maeneo mbalimbali. Kwa hivyo naamini sasa kiwanja cha ndege cha Iringa kinakwenda kuchangamka. Pia hiyo itasababisha na mji wa Iringa kwa ujumla utachangamka kwa asilimia kubwa sana. Mwisho tu nawaomba, uwanja wa ndege umekamilika, lakini nyinyi viongozi muweze kuwapokea wageni hao vizuri, waekeni mazingira mazuri. Kama tunavyojua nyinyi ni wakarimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mkarimu sana. Kwa vile endeleeni kufanya kazi hiyo ili wageni wetu watapokuja wajue kwamba wamekuja Iringa, Iringa ambayo ni mkoa wenye watu wastaarabu sana.
Na mwapokee na mfanye nao pamoja, na wale wanaokwenda mbuga za wanyama mwakaribishe vizuri. Hilo ndio la msingi tu. Sisi tumetekeleza, lakini mwisho wa siku nyinyi ndio mtasimamia kazi za uwanja wa ndege wa hapa.